Iyadoo weli aan loo dareerin doorashada xilka guddoomiyenimo ee deegaanka Kakamega, ayaa sidoo kale waxaa siyaasiyiinta qaar ay ka hadlayaan bixinta adeega CDF ta. Inta badan waxaa ka faa'iidaysta shacabka danyarta ah ee ilmahooda iskuullada laga bixiyo, iyo sidoo kale iyadoona madaxda ay yihiin guula ay ku faanaan bixinta adeega CDF ta.
Wanasiasa ambao wamezoea CDF, kwa kusema kweli, wakitoa CDF kwa mikono yao watakasirika, na hata utaona wataprotest. Once tu parliament resume, utaona wakileta shida kabisa. Na hii shida si wanaleta kwa ajili ya manufaa mwananchi, it's because wanajua kile ambao wamekuwa wakipata pale. Na hata Kenya hii watu wengi ambao wanakimbilia kiti hicho cha CDF wanakimbilia with the sole purpose, sio kusaidia wananchi. Tumeona wanakimbilia so that wa control hiyo kiti ambayo iwasaidie. So ninatarajia hii kiti itafanya bunge itakapo resume, it will unite them both opposition na serikali, wabunge wote. Utapata hii kitu inaitwa CDF itawa unite, hata wale wageni itawa unite, kwa sababu mara mingi huwa tumeona wamespend pesa mingi kwa hizi campaigns na huwa wana spend pesa wakijua watai recover through CDF. So mimi najua wale ambao wameingia wageni na wale wa kitambo, CDF kiti itawa unite, wataongea lugha moja na utaona watajitetea irudishwe kwa mikono yao. Hiyo ndio kitu tunatarajia kama Wakenya.
Mimi nasema kama kulikuwa na makosa ambayo wabunge wa awali walifanya, hayo makosa yangerekebishwa ili tujue wamefanya vibaya hapa, wamefanya vibaya hapa, to strengthen sheria ya kusaidia CDF ili imsaidie mwananchi wa kawaida hapa mashinani. Kwa sababu gani? Ukienda Northeastern watoto wanalia hawana mashule. Ukienda hapa Kakamega shule ni chache. Ukienda wapi wazazi wanalia hawana karo ya kupeleka watoto shuleni. Ndio maana CDF ika hapa.
Soma nikiwa mkazi wa Kakamega. Ile naweza sema ni kwamba mambo ya CDF ni kitu ambacho hatufai kudiscuss. CDF ni jambo ambalo limeleta usawa ndani ya county, usawa Kenya hii. Ukiona mara mingi hata ukizunguka Lurambi saa hizi shule zimejengwa sasa, shule za kisasa. Mahali ambapo hungepata gorofa saa hizi gorofa zimewekwa. Example Ikolomani. Ikolomani imejengwa sana na CDF. Kwa hivyo hatuwezi kubali ati watu wawili watatu wakae chini waseme CDF itolewe. Hii pesa ikitolewa inaenda wapi? Ingekuwa wanasema inatolewa iende mahali fulani, tungejua. Lakini sasa mtu akipigiwa kura anapigiwa kulingana na maendeleo ambayo amefanya. Na tunasema sisi kama wananchi tumeona yale ambayo CDF imefanya, hatuwezi kubali CDF itolewe. Tumeona wanafunzi wameenda shule ambao walikuwa wameshindwa kwenda shule, wanasomeshwa na CDF. Tumeona mashule zinajengwa, kuna watu ambao wanasaidiwa, hata kuna wale ambao wanalipiwa NHIF na CDF na wabunge. So lazima tuangalie kile ambacho tunatoka kwa wananchi ni kitu gani. Ugatuzi likuja county government, lakini governor akitoka sehemu fulani, mara mingi utapata anapendelea pande moja kuliko pande nyingine. So tuhakikisha kwamba CDF inakuja kuhakikisha kwamba inaweka usawa katika constituencies. 290 constituencies, tukiweka mbunge ambaye anafanya maendeleo tutapata Kenya imeendelea sana. Kwa hivyo sisi tunaomba ya kwamba badala ya CDF kutolewa iongezwe pesa. CDF hiyo na pesa ya kutosha, watoto waende shule, watu wajengewe mashule, institutions zetu. Ukiona hata mara mingi tumeona masks zimewekwa za taa kwa sababu ya CDF. So mtu akikaa chini asema anatoa CDF, hiyo kama wananchi hatuoni kama ni jambo mzuri, ni kama unarudisha Kenya nyuma miaka 20 zilizopita.
Ikumbuke kwamba uongozi ni rasilimali. Ukiwa na rasilimali, hiyo ndio uongozi. Na kwa hivyo wabunge wana jukumu, watatambulika katika maeneo yao iwapo tu wataendeleza maendeleo katika maeneo hayo. Tumeona sehemu nyingi ambazo zilikuwa ziko nyuma kimaendeleo, kwa sababu ya CDF tumeona zimeweza kupata maendeleo kiasi. Kuna shule zimejengwa, kuna mazahanati, barabara. Kwa hivyo ni vyema iendelezwe na sana sana tuongeze fedha katika CDF ili maendeleo yaweze kufikia wengi.
Mimi mwenyewe CDF sijafaidika, lakini kwa mashule na nimeona wamejenga. Ingawa CDF kwa upande mwingine, ile kitu ningetaka niongelee juu ya MPs wetu, ingawa walikuwa wanapeana kitu kama bursaries, ilirudi ikatusumbua, kwa maana tunapiga kura vizuri kama kwa huyu mheshimiwa wetu tulichagua juzi. Ninapofika hiyo mpango, ikishapatikana hiyo pesa inapeanwa bursary, ukipeleka fomu inapeanwa kwa kujuana. Hiyo ndio tungetaka tuseme mheshimiwa ule tumechagua juzi aangalie kila mtu, kwa maana sisi ni wakaji wa Kakamega. Ingawa original yangu nilitoka Vihiga, lakini nimesetoka Kakamega. Na Kakamega hata kitambo hiyo ilikuwaga tu bado ni moja, lakini unapojaza fomu ukipeleka hata ya mjukuu hawezi kukupatia. Mimi sijawahi kupewa CDF bursary, hiyo sijawahi kupewa. Hiyo ndio kitu ningehimiza jamaa wakiwa huko wakuwe fair na kusaidia kila mtu ule ambaye ana ulegevu kidogo.
Mi matarajio yangu kwa sababu CDF imeondolewa na serikali sioni kama imeweka mikakati ya venye hiyo CDF inaweza rudi ama vile itakuwa ikipeanwa.
Na kama itakuwa ikipeanwa, itakuwa ikipeanwa in a transparent manner? Because sasa that is the question. Because wanaweza sema watapeana, itapeanwa na serikali kuu, whereby haitakuwa ikikuja in transparent manner. First of all, lazima tujiulize kwa nini ilitolewa? Kwa nini CDF ilikuja? Kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo yalikuwa yana support government, for example, wakati wa uchaguzi, lakini uchaguzi ukiisha, unaona hao maeneo yako sidelined. Na sisi wote ni Wakenya. Hakuna eneo la Kenya ambalo linafaa kuwa sidelined kwa sababu walipiga kura na kura zao zikaenda upinzani. Hiyo ndio maana CDF ilikuja, ndio ikuwe na equal distribution of resources everywhere. So CDF ikiondolewa, serikali yenye imeingia ita make aje sure ati hiyo CDF ama pesa zinaenda maeneo yote, hata yenye alipiga upinzani? So kama hiyo mikakati inaweza wekwa, sisi kama wananchi tunaweza elewa kama mikakati itakuwa watu wote watapewa, lakini as for now sioni hiyo mikakati ikiwa. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu, CDF wabunge wenye wanarudi wa make sure imerudi mara moja, ikiwe on the order table the first month CDF irudi. La sivyo waweke hiyo mikakati venye hiyo CDF itafikia mwananchi wa kawaida kila mahali regardless.